Mwaka 1905 kiongozi wa kabila la Wayao aliyefahamika kwa jina la Kinjekitile Ngwale aliwaongoza wananchi wake katika mapigano ya vita ambayo yalichukua takriban miaka miwili kupigana vita hivyo kwa Wayao ambao walikuwa wanapigana dhidi ya Wajerumani. Hawa walikuwa wakijitetea katika kulinda ardhi yao, lakini mwaka 1907 vita hivi vilitamatika na leo tupo katika dimba la Majimaji ambapo ni jina lilotokana na vita hivyo ambavyo vilipiganwa na kiongozi aliyefahamika kwa jina la Kinjekitile Ngwale, ambapo aliongoza kabila lake kuwatetea wananchi wake, huku wakiwa na kauli ya kupigana kwa kusema maji, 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 ili risasi zigeuke kuwa maji. Lakini leo tupo katika kumbukizi ya dimba hili ambapo mchezo utakao kwenda kuchezeka katika dimba hili ni mchezo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Simba Sports Club, ambapo tunajua Mbeya Kwanza wapo katika hatari zaidi, wapo katika danger zone, ambapo wao wakiwa ndio wakamatia mkia huko nyuma kabisa, lakini Simba Sports Club wao wakiwa katika nafasi ya pili, wakiwa wamejihakikishia kwamba pale wenyewe hawabanduki. Lakini tia maji tia maji kama lilivyo dimba la Majimaji hapa jijini Songea, Mbeya Kwanza wao wanakwenda kuaga kabisa mashindano haya, au wanakwenda kutoka katika ligi kuu ya NBC Premier League kwa sababu wao ndio wanaoshikilia mkia mpaka hivi sasa, ikiwa rekodi inaonyesha kwamba Simba mchezo wao wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison walitoka kuchezea kichapo cha bao moja wakiwa ugenini pale katika dimba la kumbukizi ya Sokoine jijini Mbeya, na wameifunga safari kutoka Mbeya mpaka kufika katika mji huu wa Songea mkoani Ruvuma. Hapa wao wanasema hakuna wanachokihitaji zaidi ni kuwapa furaha wananchi wao, zaidi ni kuwafurahisha zaidi. Hatujui kipi kitakwenda kuwakumba Mbeya Kwanza, au Mbeya Kwanza watakwenda wao pia kutunisha misuli kwa wanaume hawa wa Simba ambao hivi sasa wao wamekosa ubingwa, lakini wanasema wanakwenda kimataifa. Kimataifa wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuwakilisha taifa. Watakwenda kuzibeba timu nne kama wanavyofanya, au watakwenda kutoka katika hatua ya makundi. Mimi na wewe hatufahamu, lakini tunachokifahamu kwamba tarehe 29 siku ya Jumatano katika dimba hili la Majimaji ndipo tamati ya NBC Premier League. Angalia kwenye recording ya top 4. Kwa hivi sasa timu inayoongoza ambayo imetoa ubingwa ni Young Sports Club, lakini timu inayofuata ni Simba Sports Club. Timu ya tatu inayofuata kwa hivi sasa inayoshikilia katika nafasi ya tatu ni Azam Football Club, lakini timu inayofuata ya nne ambapo kuna ushindani mkubwa ni Geita Gold, hawa watu wa madini kutoka Geita, lakini wanapigana vikali dhidi ya Namungo. Namungo wakiwa wao pia wamebakiza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mbeya City. Watakwenda kufanya nini? Watatokaje ikiwa wao pia wanataka kimataifa? Mtazamaji wa Ayoma, nikukaribishe katika dimba hili la Majimaji hapa jijini Songea mkoani Ruvuma. Nikupe radha zote za burudani zinazotokea katika dimba hili la Majimaji. Unataka kuwa kwanza kupata kilicho bora? Unataka kuwa kwanza kuhabarika? Unataka kuwa kwanza kuburudika na kuelimika? Nikusii mtazamaji wa Ayoma, tembelea katika peji zetu za Ayoma Media on YouTube ukisubscribe, lakini ukilike, kushare na kucomment ili tupate maoni yako wewe mdau kupitia tinga nambari 1 ambalo ni Ayoma TV. Lakini vivyo hivyo usiache kutufollow katika peji zetu za Instagram kama Ayoma TV. Karibu, karibu Songea, karibu tukupe radha jiji hili, ikiwa ni majira ya asubuhi kama unavyoona kuna hali ya hewa maridhawa kabisa, ikiwa ni ubaridi fulani hivi katika jiji hili la Songea. Karibu mtazamaji wa Ayoma TV. Mbele ya kamera ulikuwa nami Jafe wa Mipango, nyuma kamera aliyefanya upate kile kilicho bora zaidi Bruno Kalolela.